Basi ngoja nisome swali. Swali linasema hivi: nashindwa kumwaga shahawa hadi nitafute hisia za kumfikiria yule niliyempenda awali kabla sijamuoa mke wangu, na ninapopandisha hisia kwa kumwaza yeye, ndiyo pale napotoa mbegu. Nini kifanyike au nifanyeje? Napenda nikujibu kwamba tatizo lako hili ni la kiroho. Roho yako ni chafu. Hii ni tatizo la kiroho. Hii tatizo haliwezi kushughulikiwa na mimi kukuambia kwamba hivi si ufanye hivi, ufanye hivi, nitakuwa nakudanganya. Hii tatizo lako la kiroho. Hebu tuangalie neno la Mungu linasemaje. Tatizo liko moyoni mwako, moyo wako sio safi kabisa my dear. Moyo wako unatakiwa usafi. Moyo wako umejaa unafiki katika eneo la tendo la ndoa na udanganyifu katika kulitenda tendo la ndoa kwa mke wako. Ina maana unamdanganya. Kwa hiyo unapokuwa unapiga kelele mkamee, mkamee, kumbe unamfikiria mtu mwingine. Hapana kabisa. Hapana, Mungu ndo anayechunguza mioyo, watu wanadanganya. Sasa hebu tuangalie katika neno la Mungu linasema nini katika Waibrania sura ya 13 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema nini juu ya hili tendo la kumwaza mwingine ili kupata hisia za wewe kumudu kumwaga shahawa wakati hauko naye katika mwili pale kitandani, uko na mkeo. Neno la Mungu linasema hivi, ndoa na iheshimiwe. Hiyo ni Waibrania 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu wote jumlisha na nyinyi wenyewe wanandoa, ndoa muiheshimu. Na malazi yawe safi. Malazi yawe safi, yani yawe mulwa. Yawe safi, hivyo ni Biblia inasema, kwa maana uasherati, uzinzi na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndugu yangu hapo mwenzangu unazini. Tena nijumlisha moyo wako na mwili wako wote unazini, japokuwa keo, lakini wewe unazini. Hilo ni tatizo. Yaani kwa kweli kama hujaokoka, naomba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na maisha yako. We nitafute, kwa sababu uliouliza hili swali namba unayo na uko kwenye grupu, nitafute, uko tayari ni kuanzisha sala ya toba. Na tufanye maombi ya toba na msamaha ili Mungu aweze kusamehe, na kuambia hiyo hali itaondoka. Kuna hali zingine zimewakumba wanandoa zinasababishwa na kuto kumjua Mungu. Safi kabisa. Haya, tunaendelea. Basi neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi, malazi, kwa maana uasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa swali lingine linajitokeza. Hebu tujiulize, uasherati ni nini na uzinzi ni nini? Hebu nikupe mimi maana yake. Uasherati ni kutana kwa hiari kati ya watu ambao hawajaoana. Wamekubaliana, wamepanga mikakati ya kuelekea gesti ama popote ama geto. Ni mikakati wa hiari na ambao hawajaoana. Hii inasimamia kwa wale watu ambao ni mume na mke lakini hawajaoana. Umeona? Yaani zile organs zao, yani zote ziko active lakini hawa watu hawajaoana. Ni washerati. Sasa uzinzi ni pana kati ya mume aliyeoa na mwanamke ambaye hajaolewa, au mwanamke aliyeolewa na mwanaume ambaye hajaoa. Umeona? Huu ndo unaitwa uzinzi. Pia uasherati na uzinzi vyote viwili vinajulikana kwa kufafanuliwa kama ibada ya sanamu katika neno la Mungu. Ibada ya sanamu. Mtu anaabudu sanamu anajulikana kama mwasherati au mzinzi. Kama unapenda sana smartphone yako kuliko kumtanguliza Mungu kwanza, unatanguliza smartphone, wewe ni mzinzi. Kwa sababu roho yako inapenda hiyo smartphone kuliko Mungu. Huo ni uzinzi.
Ibada ya sanamu. Umeona? Haya, hebu tuangalie katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 21 mstari wa 10 mpaka 14, lakini sitasoma zote, unaweza kupata muda ukasoma, lakini hebu tuangalie tunapata nini hapa. Mungu alimpiga Yoram na mapigo makubwa na magonjwa kwa sababu aliwaongoza watu katika ibada ya sanamu. Imeandikwa, ukawaendesha katika uasherati wenyeji wa Yerusalemu. Na Kiebrania inatafasiriwa hivi, uasherati au uzinzi inatafasiriwa kwamba kuvunja ndoa ni kuvunja ndoa. Uzinzi ni kuvunja ndoa. Kwa hiyo unapoenda kutembea na mtu ambaye hamjaoana ni kuvunja ndoa. Unavunja nini? Unavunja ndoa. Tuko pamoja. Kwa hiyo sasa unakuta eti mtu, hii inasikitisha sana.